Haujambo na karibu mfuatiliaji wa channel ya kwetu ya The JoFa Media. Leo kuna kwa habari za hivi punde, tutakusogezea habari toka huko Misisi ndani ya sekta ya Nganja tarafani Fizi, ambako wakaaji wa sekta hiyo waendelea kutoa malalamiko ya kwao na kusema ya kwamba wafanyakazi wa tume huru ya uchaguzi yani CENI, ambako wanaendelea kuorozesha watu ndani ya sekta hiyo, walipisha wakaaji vitita vya pesa ili kwenda kupata kadi zao za uchaguzi, yani carte d'enrôlement haiza carte d'électeur. Tulipohojiana na mratibu wa shirika la kiraia ndani ya sekta ya Nganja tarafani Fizi mashariki mwa DRC, naye amefunguka yafuatao. Haujambo kiongozi.
Jambo mtangazaji,
Kwa faida ya watazamaji wa The JoFa Media ambao wanatufuata popote ambako wanapatikana, unaweza kujitambulisha.
kwa majina naitwa Dunia Floribert Doms ambaye ni coordinateur wa Nouvelle Société Civile musekta ya Nganja.
Naam kiongozi, ikiwa uko coordinateur wa société civile huko Nganja, yani unaangalia na Misisi na huko ng'ambo za juu, kuna habari zinatanda kusema heti huko maeneo ya Misisi zaidi, ili kupata kadi ya uchaguzi carte d'enrôlement aiza carte d'électeur, watu wanalipa takribani pesa nyingi sana ili wapate. Sijui hizi habari sijui unazo na wewe ama aje?
Ni kweli ndugu mtangazaji, hizo habari zipo na katika kufanya utafiti tumeweza kuzikamilisha, maana binafsi makao yangu makuu ni Misisi, na sio Misisi tu ambako kazi hiyo ya kuomba watu pesa inafanyika, ni katika kijiji cha Misisi na vitongoji vingine, alafu hata labda tuseme hata na tarafa nzima, maana tumefanya utafiti wa kutosha kwa kuweza kubaini hilo. Tumeweza kupitia kwenye senta nyingi nyingi ambako watu wanaenda kujiorozesha, na tulikuta hayo malalamiko ya watu kuombwa pesa mbele ya kupata kadi ya uchaguzi. Ina maana nikwambie tu kwamba hizo habari zimebainika na kukamilika kweli kwamba watu wanaomba pesa kabla ya kuweza kupata kadi ya uchaguzi.
Naam kiongozi, wakati mlipofanya mchakato ya uchunguzi, je, mmegundua ni kiasi gani cha pesa ambacho kinaombwa na watu wa CENI?
Kuna wale ambao wanaomba pesa 10,000 za makongomani, 15,000 za makongomani, wengine wanafikia mpaka 20,000 za makongo, na hiyo yote inatokana tu kwanza na watu kuona muda ambao uliotengwa na CENI kwa kufanya kazi ya kupata kadi ya uchaguzi ulikuwa muda mdogo. Kitu cha pili, watu walienda kugundua kwamba kuna kuwa insuffisance ya macentre d'enrôlement mu maeneo mengi sana, surtout mu sekta ya Nganja. Vile vile kuko insuffisance ya mamashine ya enrôlement, na zile mashine aussi ziko na kuwa hazina performance ya kutosha kwa kuweza kufanya kazi vizuri, na maana zinakuwa zinatombe mapane hapa na pale. Sasa kwa kulingana na wingi wa watu, kila mtu anakimbilia asiweze kukosa enrôlement. Ni lazima atakayekuwa sharp anatoa hizo pesa na anapata kadi, anaondoka zake. Ndo ikawa kama vile pratique moya ambayo iko tu continuelle ya kila siku inafanyika hivyo hivyo, ili kwamba watu waweze kujipatia haraka haraka carte de lecteur. Ndo habari kamili ambayo tuliweza kuikuta katika maeneo mbalimbali.
Kiongozi, sijui nini inaweza tokana na hali hiyo kuonekana.
Ndo ile ambayo niliweza kusema kwamba kinachosababisha kwanza ni organisation ambayo iko ya niveau yote ya CENI.
Utatunga.
Donc sur tous les plans organisation ya CENI iko zero, parce que sur le plan logistique ma matériel zabo hazina performance ya kutosha kwa kufanya enrôlement kama inavyotakiwa ifanye 24 sur 24 heures iko inatumika. Dede kunakuwa problème ya organisation mbaya sur le plan financier, le plan ya kuencadrer bale ba fonctionnaire yake. Watu wanatoka maeneo mbalimbali wanatumwa katika eneo zingine bila Kuwa na frais de motivation, frais de fonctionnement zabo, frais de mission hakuna. Sasa tulijiuliza swali, CENI yenyewe ilifikiria wale watu ambao wanafanya madéplacement wataishi namna gani kule maeneo ambako wako affectés? Kwa hiyo tulienda kugundua kwamba faiblesse haiko seulement kwa watu ambao wanapokea pesa na kuzipana, mais aussi iko ku niveau ya CENI ambayo haikuweza kusonger jinsi gani wale watu wanaweza kuishi katika maeneo ambako wako affectés.
Shukrani sana kiongozi. Ulipopokea taarifa ya kusema kwamba raia kwako wanaendelea kulipa pesa kuseni ili wapate carte d'enrôlement, wewe kama kiongozi ulichukuliaje?
Kwanza hiyo habari tulisikia, tulizipokea na huzuni mkubwa sana, ikatupelekea kufanya zile ambazo sisi tunaita plaidoyer. Tulienda kuonana wakuu viongozi wa CENI mu niveau ya territoire ya Fizi kwa kufanya nabo mazungumzo ya kuwaonesha jinsi gani wanaweza wakatusaidia na kusaidia raia wetu ili kwamba zile mamashine ziongezeke, siku za kufanya enrôlement ziongezeke, ikiwezekana hata zile center ambazo watu wanazifanyia ndani ya enrôlement ziweze kuongezeka, na aussi waweze kususpendre ile pratique ya watu kulipa pesa kwa kupata enrôlement, maana kupata enrôlement ni droit yenye iko civique na kila mkongomani ana ile haki ya kuipata bila kutoa pesa.
Niko na registre, niko na registre pale hivi, mimi nakata utanipoze question na niko na mrekodi. Niko nalipa mjue mbie mwa njoo upate.
Hivyo aliweza kufanya itinerance chef d'antenne wa CENI katika migini mbalimbali mnamo sekta ya Nganja. Hapa juzi juzi alikuwa Misisi, tulifanya naye mazungumzo pamoja na makushi mbalimbali ya raia. Watu wakatoa yale malalamiko, lakini alichokisema, alisema kwamba yeye kama vile kiongozi mkubwa hana preuve de soubassement yoyote ya kusema kwamba watu wake wanapokea pesa. Kwa hiyo aliacha mzigo kwa sisi raia, endapo kutaonekana mtu yeyote wa CENI anayepokea pesa kwa mtu kwa sababu tu aweze kumpatia kadi ya uchaguzi, kwa hiyo tuweze kuidénoncer na tupeleke huyo mtu kwenye vyombo vya sheria ili kwamba viweze kumfanyia kazi, maana katika règlement ya CENI iko strictement interdit kwa mtu wa CENI kuomba pesa, maana kazi tuliyoifanya ni kupeleka malalamiko kwa uongozi wa CENI na kuwaambia waweze kufika wajionee, waweze kutembea katika maeneo mbalimbali na kuweza kukokota watu wao kwenye masikio ili kwamba hizo pratiques za kuweza kuomba watu rushwa ziweze kusitishwa. Na mpaka sasa hivi malalamiko hayo baada ya hicho kikao tunaona kwamba yanapungua, maana hatupati tena simu za kutoka hapa na pale kupewa hizo ripoti.
Naam, tunakushukuru sana kiongozi. Sijui una neno gani ya mwisho kwa raia wako ambao unaongoza ndani ya sekta yako hiyo.
Neno la mwisho ambalo tutaambia raia wa Kongomani wote ni kusema kwamba siku za kujienrôler ziko kidogo, malgré kunakuwa majours za prolongation, majours za récupération. Tunaomba tu kila mkongomani yeyote aweze kuwa souple kwenda kujitafutia kitambulisho chake cha uchaguzi, maana d'ici là mwezi wa 12 sote tutaenda kwenye uchaguzi, tutachagua wabunge, tutachagua marais, tutachagua magavana na watu wengine. Kwa hiyo watu waende kujienrôler, wasikuwe distraits, maana siku ni ndogo. Kazi ambayo ilifanyika na CENI mnamo miaka 3 iliyopita, CENI ilikuwa inapana miezi 3 kwa watu kwenda kujienrôler, lakini kulingana na ile perturbation ya organisation yao wanaenda tu kupana muda wa mwezi mmoja, endapo watu wa idadi ya watu wa Kongomani imeshaongezeka tofauti na miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo watu wajikaze tu, wajipe moyo, hata kama ni wengi na muda ni mchache, waende kupigania tu ile kila mtu aweze kupata kadi yake ya uchaguzi. Huo ndio ujumbe ambao tunaweza kuupana kwa raia wa Kongomani wote ambao watatusikia kupitia The JoFa Media TV.
Kiongozi, kwa niaba ya The JoFa Media tunakushukuru sana kwa kutupatia fursa kwenda kuongelea mawili matatu na wewe.
Asante sana, na ni mimi ndo nawashukuru sana.
Shukrani.
Yeah.
Mbwa kwamba operesheni hizo zimeanzishwa Kivu Kusini tangu tarehe 16 Februari mwaka 2023, huku tukishuhudia hali mbaya kama vile kuharibika kwa vifaa, ukosefu wa vifaa vingi kunako senta nyingi, hivyo hivyo kupelekea raia kupata kadi zao kwa hali mbaya zaidi. Wazee na wamama wajawazito waendelea kulalamika huku wakidai kwamba wanashinda kunako masenta za CENI na wanatoka mikono bure. Basi kabisa ni hapo tunafikia mwisho wa habari hivi punde. Nitakualika kushare, subscribe na kuachia comment yako fupi kunako channel ya kwetu ya The JoFa Media. Hivyo hivyo nakualika kufuatilia channel hii ili uende kupata mahabari lukuki na vipindi mbalimbali. Shukrani. Banza Alain Taxis alikuwa ni mimi.